Hofu uliyo nayo ni ya Mungu au ni ya watu? Fanya tathmini. Hofu uliyo nayo ni ya Mungu kweli au ni hofu ya watu? Ili kwamba ujue hofu niliyo nayo ni ya Mungu au hofu niliyo nayo ni ya watu. Sio hapa kanisani. Hapa tunaogopana, hapa tunaoneana aibu. Mimi siwezi kufanya kituko mbele ya mama, najua ataniona, atanikemea. Katika Mathayo anasema muogopeni Mungu, msiogope wanadamu. Manake kumuogopa Mungu, ninapokuwa kwenye daladala nitamhofu Mungu, ninapokuwa peke yangu chumbani nitamhofu Mungu, ninapokuwa shambani nitamhofu Mungu, ninapokuwa ofisini nitamhofu Mungu, kwa sababu ninajua mazingira nilionayo, siko peke yangu, ninaye Yesu Kristo niliyembeba na malaika zake mashahidi wako pamoja nami kwenye mazingira haya. Kwa sababu hakuna mchungaji, hakuna mshirika anayenijua, lakini kwa sababu ninajua ninaye Yesu ndani, wako malaika wa Bwana natembea nao, sitafanya jambo hili kwa sababu namuogopa Mungu. Lakini leo watu tuko kinyume, tunaogopa watu kuliko Mungu. Ni jambo baya sana na tunamkosea Mungu. Unajua kitu kimoja ambacho watu hatujui, naomba leo ufahamu. Sisi tunajuaga Mungu yuko mbinguni, hatuko naye tunapotembea barabarani. Lakini maandiko yanasemaje? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Manake anapokaa ndani yako unatembea naye, unapolala chumbani yupo, unapoenda kazini yupo. Lazima utembee na huo ufahamu, alafu hofu ya Mungu ndio ijengeke ndani yako. Lakini ukisema Mungu hapa hanioni, niko peke yangu, Baba Tadeo hayupo, niko peke yangu, sio kweli. Yesu Kristo unaye, umempokea, unatembea naye mahali kokote, yupo na wewe. Kwa inabidi umuhofu huyo kwanza kabla hujamuhofu mchungaji wako.
Jesus Christ loves you.